Za ndani zingine, japokuwa najua wewe nawe hutaki kuzipiga, japokuwa unazijua hizi za ndani. Anazijua huyu.
Ah, bwana wewe usije ukanipa
Hebu
Tupe
msala.
tutajie hizo
bwana.
Usinipe msala.
nyingine bwana. DJ lake anatusubiri bwana.
Unajua Edo, hii sheria ya wachezaji 12 wa kimataifa alafu wacheze 8. Hii hapa patachimbika hapa.
Kwa nini?
Kuna mchezaji before ya dabi ya Simba na Yanga, huyu ile wiki nzima kupata ile kufanya mazoezi training ile yapata.
Training.
Kwa alikuja training baada ya siku 2 kabla ya game. Na maana nazungumzia Alhamis ndo akaanza training Ijumaa. Kwa Jumamosi sasa kuelekea kwenye mchezo, mwalimu sasa ndo ana select kikosi chake kwa ajili ya kwenda katika mchezo. Kwa kisheria anatakiwa wachezaji 8 wa kimataifa.
Ndio anahusika na mchezo yani.
8 wa kimataifa.
Kimataifa.
Sasa akiangalia anakuta kina Bangala ni bwana. Bwana kuna jitokala anajisahau kama niko mahakamani hapo. Nafikiri unaelewa kina Bangala kina nani? Hapo una Bangala, hapo una hebu nitaje majina za kimataifa. Twende tunasaidia. Jesus, Aucho, Bangala,
Aucho, Jesus,
Diarra.
Diarra, ngapi hao? Wanne hao. Juma Shabani, Makambo, Mayele, Yakuba Sone.
Makambo, Juma Shabani, Mayele.
Wangapi hao?
Nani?
8. Sasa kuna wengine wamebaki ambao ni watakuwa ngapi? Kuna Saido.
Wapo kuna Saido, kuna Mukoko Tonombe ambaye yeye yuko suspended.
Saido, Mukoko. Yule alifungiwa.
Afu wale si wako 10 tu.
Wapo 10 wale?
Wale wako 10 tu.
Genius, genius, yes, genius. Sasa katika hao wawili waliobaki, nafikiri mshajua hapo. Mmoja akaona jina lake halipo katika wale 8.
Ali.
Sasa katika hao niliowataja hao 8 wa mwanzo, nani hapo tumweke pembeni?
Hakuna.
Kwa sababu kwanza acha kuhudhuria mazoezini. Hata kama angekuwa ndo amehudhuria siku 3 mazoezini, unaonaje hao 8 aliowataja, nani akae pembeni ili ampishe huyu mmoja ambaye hajafungiwa?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Mwamba kakasirika. Kanuna mwamba. Akataka kuzikunja. Andani akataka kuzikunja. Unajua mwalimu naye mwalimu Mwarabu ule jazba. Kamba wa niambie kitu. Kwa mambo anajua utovu wa nidhamu. Sasa hivi viongozi wazuri kwamba sasa hivi kwenye kikao cha mwisho kama mlikiona hapa alikuwa Kaze, alikuwa Zahera, na namjua Zahera katika nidhamu. Unamjua Zahera wewe?
Zahera alishamtoa nanili Kakolanya. Unakumbuka sakata la Kakolanya?
Ndio. Zahera, kocha Nabi, Manara alikuwa pale, Ghalib mwenyewe big boss, engineer amekaa pale na Senzo.
Alikuwa anamtafutia nafasi Kindoki bwana. Tuendelee.
Katika moja ya majukumu makubwa ambayo mkabidhi mwalimu kwamba timu imekabidhi kwa makocha sasa. Kwa makocha wao ndio watakayedili na kila kitu, moja hapo nidhamu.
Technical bench.
Kwa alivyoona mchezaji sasa amekabidhi mchezaji yule atume sasa maoni kwa viongozi na kuwaje, mimi sinajua kocha huyu. Kwanza before hapo kuna clip ambayo kocha alimzungumzia kwa mchezaji. Kwa hiyo clip akaichukua mchezaji akatuma kwa viongozi, yani kama kupigisha shot hivi yani. Sasa kumbe viongozi sasa hivi wamebadilika, wakasema sasa hivi majukumu tumemwachia nani?
Wamebadilika.
Mwalimu. Kwa hiyo inasemekana za ndani kabisa ule mambo mzima.
Yuko poa?
Mzima kabisa. Ila inawezekana hii ndio sababu kama kidogo tusubiri.
Afu nasikia jamaa kuna mmoja hapo ilibidi awe kama mwamuzi yani.
Mmoja wanakumbusha kuna mmoja unaambiwa ndio bia aamulia kama mwamuzi, naambiwa usijue ile gomvi hiyo jaziba zile.
Anaamulia anatenganisha, weka huku weka huku.
Sheikh, na hakuna watu wenye jaziba nyingine nakupa katika ukanda wa East Africa, tunaita East Africa na
Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki na Kati.
kati kama watu kutoka Nanilio Bujumbura.
Kwa kina Bukuru. Kwa kina Bukuru.
Sasa ashumu jaziba za Bujumbura na jaziba za kutoka Tunisia za Kiarabu.
Wewe.
Sports Arena.